Kampuni ya Raj Equipment ambayo ni ya India ipata kazi ya kutengeneza kuweka mitambo hapa katika hii kiwanda chetu ambacho kilikuwa Mbeya Textile zamani, lakini walivyopewa hiyo kazi wamefanya vizuri, lakini hapa mwishoni kuja kutesti imekuwa ngumu, hawataki kufika, lakini na baadhi ya wafanyakazi hapa hawajitumi tena, yaani wako kama vile wamelala. Sasa na sisi hichi kiwanda tunakihitaji kwa sababu kinaenda kutoa jibu kwa ajili ya mahindi ya wananchi wa nyanda za juu kusini na mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Kwa sababu gani? Hapa tutatengeneza, tutatoa mafuta, tutatoa starchi, tutatoa glucose, lakini tutatoa na mbolea ambayo itafaa kwa ajili ya mazao yetu ya aina mbalimbali kama chemical ambazo zinafaa kwa ajili ya mbolea. Sasa hao wenzetu hawako serious, wao wanatengeneza, wanalala, mara wanataka kugomea na wengine wanataka kuhujumu. Kwa hiyo hatuwezi tukakubaliana nao. Ndio maana tukasema kwamba pasipoti zao tutazizuia kwanza mpaka hapo ambapo tutakapokuwa tumewasha hii mashine imekaa vizuri na tunajiridhisha kwamba iko vizuri, na mateknishani wao wa kutoka India wanatakiwa wafike. Wakishafika, tunapotest na tunapofanya handover huu mradi, basi na wao wafanye nini? Wanatakiwa wawepo, kwa sababu challenge zozote zitakazojitokeza hapa iwe rahisi kuweza kuzi clear. Kwa hiyo passport hatutawapa kama zilivyoshikiliwa na afisa uhamiaji wa mkoa. Zaidi ya watu wangapi? Wako 9. Zaidi ya passport 9 tutaendelea kuzizuia mpaka hapo utakapokuwa huu mradi hiki kiwanda kimewashwa na tayari kiko active, na hapa tayari tuna mahindi tani 1000. Baada ya kuwasha hichi kiwanda, maanake tutanunua mahindi mengine hapa popote yalipo, hata yaliyoko chini ya serikali yatanunuliwa na hawa watu ili tuweze kwa sababu kiwanda ni chenye thamani ya bilioni zaidi ya 20 na kinaajiri zaidi ya watu 300 kwa awamu ya kwanza, baadaye watu karibu 600. Lakini sambamba na hichi kiwanda ndicho kiwanda kikubwa Afrika Mashariki na Afrika Mashariki yote hakuna kiwanda kikubwa zaidi ya hichi ambacho kinatoa product kama hizi. Lakini jambo lingine, hichi kiwanda ndicho kiwanda ambacho kinaleta sifa kwa upande wa Mbeya, kwa sababu tutakuwa tuna uwezo sisi wakulima wa mahindi pia. Kwa hiyo tunaenda kusaidia hichi kiwanda kinaweza kutoa majibu yake. Lakini sambamba na hilo, mimi niendelee tu kutoa wito kwa hawa walioko huko, na pia nitashirikiana pia na waziri wa viwanda na biashara ili tuweze kupush hili jambo liweze kufanikiwa kwa kiwango kikubwa. Mheshimiwa Waziri Kitila Mkumbo naye nitamshirikisha, na pia nitashirikisha na mamlaka zingine ili kuhakikisha kwamba hichi kiwanda kinaanza kufanya kazi. Lakini sambamba na hilo ni kwamba tunaamini mitambo iliyofungwa hapa ni ya kisasa sana. Tunahitaji wafanye kazi kwa uhalisia, kwa sababu wakati mwingine wanaweza wakatutengenezea vitu ambavyo kiwanda kikafanya kazi ndani ya siku chache alafu kikawa kiendelei tena, kwa sababu tu ya installment ambayo wameweka inawezekana inakuwa haina kiwango. Na la mwisho kabisa ni kwamba kiwanda hiki maana yake ni kwamba kinakwenda kutoa majibu hata ya watu ambao hata uzalishaji pia, kwa sababu wanaenda kuongeza na outgrowers, wale wakulima wadogo wadogo nao wataweza kuingia nao mkataba ili kwa ajili ya kwenda kupata majibu ya uhakika kuhusiana na changamoto ya soko la mahindi. Mimi nimalize tu kwa kusema kwamba nawashukuru sana na nahitaji hichi kiwanda kiwashwe.
Asante sana.
Yaani hilo ndo swala la msingi, kiwashwe na kikabidhiwe kwa client ambaye ni mteja aliyewaajiri hawa waweze kufanya kazi. Lakini issue nyingine hiyo ya passport tushai hold. Kikiwasha kiwanda tumekaa vizuri, basi tutawarudishia passport zao. Lakini kwa sasa zitakuwa chini ya serikali, ofisi ya uhamiaji ya mkoa, mpaka hapo tutakapokuwa tumeridhika na utendaji ambao unaendelea kwa hawa wenzetu wa Hindi kutoka India zaidi ya 9. December is maximum. Everything should be okay and this should be active. I think everything is okay.
Nashukuru sana.
Operation. And now you are in charge, eh? In charge. Eh?
I'm commissioning in charge.
Commissioner in charge. Make sure that you finish this, fulfill this. Make sure that everything to be okay and this project to be active. That's our aim as a government and the private sector.
Alichosema 100% ni sahihi. Tumeshajaribu kuwasiliana na taasisi mbalimbali na imefikia kwamba sasa hivi ndio tunaomba ushirikiano kutokea serikali ya mkoa wa Mbeya Na inaonekana kwamba sasa hivi tutapata, na tupo tayari kuanza kiwanda. Inapotakiwa ni watume wataalam. Wakisha tuma wataalam, tutaanza majaribio. Jaribio ikiendelea sawa sawa, basi saa ile tutaanza procedures ya kufanya handover. Na wakati kabla ya handover tunaomba watume viongozi za hawa, hivi tunaweza kumaliza hizi commercial issues, na tuta involve serikali pia wakati ya ile handover phase, hivi wao wenyewe wajue kwamba kila kitu ni wazi na hatutaki kuficha chochote. And ombi yetu na tuseme tunaomba Mungu, and we are actually requesting, tunaomba wanani wenzetu kwamba tusipoteze muda nyingine na tuanze mapema hivi serikali pamoja na wana wa nchi wanaweza kupata faida ya kiwanda hiki.